Ũndũ ũcio nĩguo twĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndĩrenda mwĩrathĩre thaa ici na ndagĩka ĩno, kila mtu ajiguse hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitafanya harusi kubwa. Naomba Mungu wangu anisaidie. Wambui hujajigusa. Mimi nitafanya harusi kubwa. Nikiwa msichana, nikiwa kijana. Naomba Mungu wangu anisaidie. Mbarikiwe sana. Kila mtu ajipigie makofi.
Pigia evangelist makofi mazuri sana. Vijana wengi wajuagi haja ya harusi ni nini. Okay, haja ya harusi kuna watu wanasemaga harusi ni just a ceremony. Just a ceremony. Alafu wanaanza kusema ni kutumia pesa bure, yani ni kuwaste pesa. We, harusi, Bwana asifiwe. Harusi sio ceremony tu, harusi sio tu kutumia pesa. Harusi ni ya kuconnect boma na Jehova. Unajua kabla ufanye harusi, si kijana ametembea kwa kina msichana, si amepeleka mali kiasi, si wamepewa ruhusa na wazazi? Hiyo ruhusa ni kubarikiwa. Alafu wanakujia wanapobarikiwa na mzazi wa kina kijana, yaani wanapobarikiwa na wazazi na huko wa kina msichana bariki familia, kina mzee bariki familia, finally wanabeba baraka ya madhabahu. Madhabahu. Haja kubwa sio kutumia pesa, haja kubwa sio watu kukula washira, haja kubwa inakuwa kuconnect boma na Jehova. From there madhabahu hiyo inawanenea kwamba hii boma ilianzia kwa madhabahu na Mungu anakuwa mwema. Bwana asifiwe. Kino ni ya wale ambao pengine watafikiria hiyo mambo siku moja, wenye wako shule tuwatakia mema kwa masomo yao. In the name of kwanza wasome waerevuke na Mungu atakuwa mwema. Mama Amboi Eroda, si unenea watu dakika 5 tu. Hii ni sababu hata uko na wasichana. Najua umewapitia. Wewe unajua uko na wasichana, angalia. Mimi najua umewapitia, si ndio? Umesoma mengi kupitia wasichana. Na najua ya kwamba hata wazazi wa hii kanisa mko na wengi ya kuwaambia, si ndio? Kwamba mtu akiwa na wasichana ni vyema kufurahia, lakini kuzidi kuwaombea. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth ama Elder Elizabeth Saide yote. Kristo ni Bwana, ni kimbilio na ni tegemeo ya maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Naona tumeambiwa mengi, tumejua mengi siku ya leo, si ndio? Tumejifundisha mengi, kwa hivyo hakuna wakati wa kutupa time. Bwana Yesu apewe sifa. So sisi wote ni Wakristiano na kwa hayo yote tuko shuleni. So namuhisi kwa ndani ya Yesu Kristo ni vizuri tuendelee na masomo, ni vizuri tusome mpaka tumalize, ndio tuweze kufika kwa hiyo kiwango ingine iko na huko mbele, ambayo wewe ulipomaliza class 8 na kuomba tu na unyenyekevu mkubwa uendelee na kusoma mpaka ufike form 4. Kuingia form 1 sio ati umekuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati umeanza maisha yako ingine, another level, another class, si ndio? So nakuomba wakati umeingia high school, kuna mambo mingi utapatana nayo huko, kuna watu wengi utapatana nao tofauti. Kwa hivyo nakuomba kulingana na venye our reverend anatufundishanga na venye mzazi wako anakufundisha, wacha tuendelee na njia ile inafaa ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka tuweze kufika paka form 4. Kuna wengine tumemaliza form 4 for now, tumeenda another level, nayo hiyo ni level ingine ya college na university. Inakuanga very tricky sana. Kwa hivyo nakuomba, unajiona kama uko mkubwa kwa sababu umechukua ID, umeona kama umetozana na wazazi wako, lakini my brother, my sister, wacha nikwambie mambo ile iko mbele yako ni mingi sana, kwa sababu hapa umemaliza form 4 ndio umeanza msingi wako wa kuanzia mtu mkubwa. Ni vizuri uende hiyo college usome na umalize bila mambo mingi. Ni vizuri uende hiyo university, haijalishi kama utaenda miaka 4, lakini ni vizuri usimame vizuri na Mungu, na hapo ndipo unatarajia kujuana na Mungu sana. Wakati unaingia pale university ama college, utapatana na watu tofauti. Sheria za university na college zinakuanga tofauti, sio the same na sheria za secondary.
Secondary mlikuwa mnalindwa na walimu na kila mtu na wazazi sana, lakini unapoingia university na college, hapo ni wewe usimame vizuri na miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ati mzazi anakufuata vile ulikuwa unafuatwa secondary. Hapa ni ukae ukijua ni nini umeendea huko shule. Kwa nini umeenda kwa ile university? Kwa nini umeenda ile college yenye imekupeleka kwa ile college? Tafadhali my sister, my brother, wacha uende kufanya kenye umeenda kufanya. Masomo ya huko sio the same na yenye ulikuwa secondary. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nakuomba unapomaliza hiyo college ama university, kutoka hapo ndio utaweza kuenda level ingine ya kukua mtu mkubwa, unakaa kama mzazi kama mimi. Hapo ndio maisha yako inaanza ingine. Hapo ndio tutaanza kuongelelea mambo ya harusi na mambo ya mambo ingine. Na muomba nyinyi wote kwa hii kanisa yetu, wasichana na vijana, sisi wote naomba tufanye harusi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na msi tafadhali, wacha tuwe tunajitolea sadaka. Ukipewa na mzazi pocket money, hebu chukua hiyo. Kama amekupatia for example 200, chukua hiyo 20 bob, weka kwa dhabihu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea na kuweka na kuweka hivyo, kabla umalize miaka 4, hiyo pesa itakuwa mingi. Na wakati unaenda kupewa ile certificate, ukienda kutafuta kazi, Mungu atakutetea, na ukienda kuingia utapata kazi yenye unataka na Mungu atakubariki. So naomba Mungu amuongoze, amtendee mema na amuonekanie na njia moja na ingine. Ya tatu, tuweze kutii wazazi wetu. Mzazi akikwambia wacha kulala nje, wacha kufanya hivi, tafadhali na kuomba unyenyekee mbele ya mzazi, na ndipo uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ingine naenda muhizi, usiwe unajibu mzazi vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona kama uko mtu mkubwa, mzazi anakuambia kitu unamjibu vibaya. Hapana, usimjibu vibaya tafadhali, kwa sababu unapomjibu unajiwekea laana ya maisha yako wakati utafika kama mzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuende na ile sheria inafaa ya Mwenyezi Mungu. Ukiambiwa na mzazi fanya hivi, fanya hivyo. Hata kama umekasirika, wewe fanya tu, lakini mtaongelelea baadaye na mzazi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vizuri utii na Mungu akuonekanie na njia kuu. So barikiweni sana na Mungu amtende mema.
Amen. Pigieni Yesu makofi mazuri. Mama Eric nadhani salimia na Mama Eric. Si umeshinda huku na umefanya jambo mzuri. Pigeni makofi mazuri na mema tena zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Elda Mary ama Mama Eric, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Hata mimi nimefurahia sana siku ya leo na nikasikia vizuri penye Reverend alisema afatane na youth. Bwana asifiwe. Nikaona kuna pahali anataka kupeleka youth wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile masomo mmefundishwa siku ya leo, aki muiweke maanani sana na muisike sana. Leo si ikuwa siku ya kawaida. Bwana asifiwe. Leo ilikuwa siku ya kusaidika kwa roho yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile umeshika ushikilie sana, ya kutii wazazi, ya kutii kanisa, juu hata wakati unakuja kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Saitani na yeye hawezi kibisana na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukae sana ndani ya Mungu na tuache mchezo sana hata tukiwa mashule. Bwana asifiwe. Hata wakati uko shule unafaa unapiga makoti unaomba. Bwana asifiwe. Si wakati wote unakuweka kwa vitabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati uko kwa darasa, hata wenye wanaenda form 1, kuna wakati unakuwa na wakati wako wa kuomba. Bwana asifiwe. Na vile vile utaambia Mungu na yeye atakushika na mkono wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo masomo umefunzwa siku ya leo muibebe sana, na nimefurahia sana Reverend juu ya kuwaita huku, na mubarikiwe sana.
Hii ni. Tukimalizia, Mungu awabariki sana nyote. Hatuna ndugu mwingine hapa ambaye ni ndugu wetu wa Machini. Ndugu, salimia wanayuthi, najua kwamba hata umepitia hii level mpaka ukakuwa mzee, na naonaga bibi yake hapa kanisani. Si ni mtu mzuri? Si umpigie makofi mazuri na mema pia. Ni
Wana youth, kuna mtu anijui? Eh? Okay, mimi naitwa Christopher Murimi na nimeokoka, although sijakaa sana kaa nimeokoka.
Hata mimi nilikuwa hata saa hii bado, yani miaka ijaenda sana. Juu nilimaliza form 4 20, ilikuwa 2018, so sijaachana nao sana.
That is good.
Then nikaenda shule 2019, bado corona ikakuja ikatu affect kidogo, tukarudi tukamalizia. So mi nasema aje, hizo challenges mnaambiwa ziko. Sometimes unaweza ona kwanza moso company ndio huharibu mtu. So unafaa unaangalia marafiki wenye unatembea nao. Kama huyu nasikia ako campus, hapo si kuzuri sana. Na wengine wanaingia tu huko. So ukienda pale, marafiki unatembea nao kwanza uangalie, jao ndio watakupoteza. Watakwambia tufanye hivi ama tufanye ingine, lakini finally kila mtu ataenda kwao na ile mashida atakuwa nayo. So ni vizuri ujijue, utembee na ile njia inafaa, alafu ukae vizuri tu. Ukiambiwa na mzazi fanya hivi, vile tu umeambiwa unafanya, na Mungu atawabariki sana. Barikiweni.
Pigeni makofi mazuri na mema. I think hapa tuko na chairman wa youth. Yako wapi chairman wa youth? Karibu sana, mpigeni makofi mema. Hii ni chairman wa youth, ni mzuri. Uko na kabili ya kushukuru hawa wazazi.
Bwana asifiwe.
Wamejitolea sana siku ya leo ikamilike, kwa hivyo salimiana useme kitu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Kelvin Chege, nimeokoka. Saa hii nashikilia kiti ya chairman wa youth. Leo, siku ya leo tumekuwa tumeshukuru kwa Reverend wetu kwa mafunzo ambayo tumepata. Tutaweza kurekebisha sababu iko njia zenye zingine tulikuwa naenda nazo, si tukidhani ni mzuri, tukiona kaa ni mzuri, lakini tunaona in the future zinaweza kuja kutu influence tufanye vitu zenye ni mbaya. Tutaweza kurekebisha. Tumeshukuru, tunashukuru hospitality wenye wameshikilia hiyo side, wameweza kufanya kitu mzuri, tumeshiba. Tunashukuru wote, tunashukuru senior servant, evangelist wote kwa kuwa walikuwa na sisi, wametushikilia siku ya leo, na vitu zote zenye tumeweza kufunzwa na kulearn, vitu zote zenye hadi tumeweza kuenjoy hapa tukidance nini. At least ni vizuri tukipata platform kaa hii ina prevent maybe iko mtu huenda saka hizo bashi zenye mlikuwa mnasema, lakini vitu zote zenye maybe zina muinfluence labda aende akafurahie, aende labda akafurahie tu na marafiki na dance, sababu venye tulikuwa tumeambiwa na Reverend, energy youth wanakuwa na energy mingi, so maybe ametafuta pahali pa kwenda kutolea hiyo energy. Lakini vile tumekuwa hapa tumefurahia, tumeshukuru kwa kuorganiziwa siku ya leo. Amen.
Amen. Pigia makofi mema na mazuri. It is that way by the way, it is that way. Hallelujah. Ni mimi niko na diploma hii mambo zaidi ya kunenewa na roho. Aboi. I'm having a diploma ya kukaa na wana youth. Diploma gaya. And one day I may produce to degree. Hivyo wakati nasema watu wacheze hapa, mimi naelewa ya kwamba nisipokubali ucheze hapa, uibe down up, wapi Nyambura? Yaani uende down, uende up, that way. Najua ya kwamba kuna mahali kwingine utavutiwa na hiyo mambo. Bwana asifiwe. Lakini kama hapa hata sasa hivi hujakubalishwa, I think next time utakuwa na the whole day yenu. Hata kama sitakuwa karibu, si mtakuwa recorded. Nitakuja kuona ni nini mmezidi kufanya. Wasira, you'll be recorded from the morning up to evening. So we are happy of you. We are happy of you. Najua ya kwamba already si miliani imechoka sasa itaenda kulala. Ni sababu utaenda miguu pia. Sitaki mwananchi atapanda gani tukienda hata ni tunapekana nyinyi wengine wenu. Wenye wataenda baada ya Kizito nitapelekana na wao, nitawatembeza sana leo mpaka wafike manyumbani. Na si Mungu atabaki kuwa Mungu. Secretary nani wa youth? Secretary. Secretary nani? Youth ina secretary tulesara wake wa mtu anaweka pesa. Wabui, wamekupea pesa ngapi hadi sasa? Wamekupea kitu weke?
Secretary.
Oh.
Nani secretary?
Kama angekuwa nayo ningekutafutia mpaka wa kisha kwamba haweki Wabui hivi hivi. Salimiana. Pigeni Wabui makofi mazuri.
Praise God. Praise God again. Mi naweza waambia hata kama Wewe umemaliza form 4, usikuwe na haraka ya kwenda nini hizi mambo ya nje. Hii mambo ya nje si rahisi. Acha nawaambia. Hata mimi niko na miaka 24 na bado sijapata wangu. Ngojeni. Sawa. Mngoje. Ha? Ukienda uharakishe maisha yako, utaenda ufike mahali uanze kusema afadhali singekuwa hapo. Unaona? Ngojea time yako, Mungu wako akupee mtu wako, sawa? Na mbarikiwe.
Ni pia kwa Mbarikiwe sana na Mungu atendee mambo mema. I think tomorrow kama huta travel usiku kuelekea Gicagi ama mahali mtu ametoka kwao, kuna watu wana travel na sio vibaya. I think tomorrow the service will be as normal kutoka saa 3 hadi saa 4 vile Bible morning devotion, morning glory, hiyo Bible, yeah, morning devotion, morning Bible study na pia main service. Kanisa itaanza kesho mapema by saa 6:30 tutakuwa tumeondoka. Kila mtu sasa akaende mahali ambapo pengine amealikwa. Bwana asifiwe. Ama akasherekee, na haswa mimi nitakuwa nyumbani kwangu. Kama kuna mtu atembeangi kesho, Eric, no ndukanjĩtĩre niĩ thigũkũ tondũ ndingĩũka. Ngatinda gwakwa ndĩhorereire. Hata bibi yangu amesaa travel kwa gicagi for now, watoto kwenye wako washira. Kesho sitokagi kwa nyumba, hata kama kuna kitu nitafanya muhimu ni kuhubiri kabisa. Si niko na wifi na kila kitu. Si ni kuhubiri nikituma kwa mitandao na kuombea watu mazuri. Kwa hivyo kesho mahali popote utakuwa. Eric, niguo ndikwenda unjĩtĩre cabaci ĩ cia hĩndĩ ĩno ca. Ĩĩ, nĩguo servant rĩu ũcio kati evangelist. Ũcio nĩ kũhorera hau. Nĩ ndatigĩrwo kamũkimo na tũrigũ. Nimeachiwa hapo tũrigũ tumekaagwo na tuviazi na tudoma nilitoka na tuo Nyeri. Hivyo mimi nahisi mpaka Monday niko sawa, mpaka niendee bibi yangu sababu hawezi kuja kabla sijamwendea. Ako kwetu nyumbani. So ni mimi nitamwendea pamoja na watoto wakati ukifika. Bwana asifiwe. So tomorrow we are here, the church. Kwa Mungu naomba wabariki sana. Pigia Eric makofi mazuri kwa kufika. Yes, Eric, Mungu akubariki sana, akutendee mambo mema. Sasa tutakapoomba sasa hiyo bila kumalizia. Ni vizuri kuelewa kutoka Januari masaa ingine ya jioni almost either Sunday mbili kwa mwezi kuna mambo, okay, kuna mahubiri mtakuwa mnaona ama mafunzo kwa online yenye imefunzanwa hapa nje. Bwana asifiwe. Hivyo tumetuona kutakuwa na mafunzo wakati mwingi. Haleluya. Mungu atabaki kuwa mwema. Tukienda kuomba ni sababu ya Mungu na ni kujiandaa tu sadaka. Ukiwa mwanayudhi wakati wote utasikia mchungaji amekuhitaji kwa semina. Ibada yote unaona ikifanyika kanisani mahali popote pale, maana inasema Daudi akasema kitabu ya Samueli wa pili 24:24, ni vyema kuwa na sadaka ya ibada. Bwana asifiwe. Ibada kama hii inakamilika sababu ya mambo kama, haijalishi ni nini uko nacho, lakini the little you have together with the other one you will make a sacrifice. Bwana asifiwe. Na mambo yote inakuwa mazuri, sababu pia wanayudhi wetu tunawatakia mema katika hali ya fedha, si ndio watu wa Mungu? Tunatakia mema na lazima tuonyeshe, hata kama tunawatakia mema, njia njema ni unapopata mali yako unahudumia Mungu nayo, si ndio watu wa Mungu? As you get, even if you get married one day, sababu mtaolewa siku moja, mwingine wataoa, it is good to train you that mali yako ni ya Jehova. Jehovah is connected with God. Nimekuambia haijalishi uko na ngapi, nikisema sadaka maanisha ya kwamba sadaka si kuambia utoe fungu la 10, ni kama uko nalo ni mzuri, ama sikuambia shukrani, nimesema sadaka. Sadaka ni sadaka ya kujitakia yenye Mungu anaweza kuwa amekupa 10 yako, kuburi yako, the little bow, mambo kama hayo. Inapofanywa hivyo, ibada kama ya wanayudhi hatuwezi teteswa na Mungu, inakuwa ya kukamilika na Mungu anaonekana. Tuko na online number ama namba ya Safaricom pale M-Pesa, kwa M-Pesa yenye wako na simu, weka pale, itakuwa imefika kanisani. Hii kanisa ni kubwa, tuko na branches na zingine zinatuhitaji sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na tunahitaji wanayudhi pia wakue hata huko kwingine. Nikiwaita next December, I think next December ama mwezi wa 8, nataka wakute wanayudhi kama 800 hapa. Bwana asifiwe. Ndiposa hata wao wapate nguvu. Kwa hivyo Mungu abariki sana tunapoomba, tuachwe na kutoa sadaka. Na tuombe. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru sababu ya siku ya leo 24th December 2022, Jehova Jireh. Hata last year tulikuwa hapa na tukasoma mambo mengi Jehova. Asante sababu ya kutupa muda mwingine kama umetupa Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asanti.
Hizi picture tuko nazo na mavideo za kubusa watu hata sisi tukiondoka duniani, ya kwamba kuna wanafunzi walikuwa ndani ya kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, hasa hapa headquarter Bwana. Tunakushukuru sababu wamesoma na wamesikia mapenzi yako, wamepata nguvu na wamepata uwezo Jehova Jireh. Jehova, tunasema ni asante. Wanapoendelea na maisha ya wanafunzi Bwana, wanapoendelea na masomo na maisha yao ya huko nje Bwana, watafanikiwa Mwokozi na wataona mazuri. Yote roho kinyume na wao haiko na nguvu tena na haiko na uwezo tena. Jehova, nimetangaza mwangaza, nimetangaza baraka na nimetangaza amani. Wema wako uzidi kuwafuata hawa, neema yako uzidi kuwafuata. Ifuate mpaka wazazi wao, waaminie chochote wanahitaji kinahitajika na watoto. Hasa wa kesho ni siku ya 25 Disemba, mama ya kwamba Maandiko inasema kitabu ya Yeremia 52:31 ukiteremuka, ya kwamba mfalme alipoachiliwa gerezani yule Yehoyakim na akaachiliwa na Evimenodaki, alikula katika meza moja na mfalme. Hiyo tarehe 25 Disemba aliweza kula mikate na akafurahia, na ikawa ni akulage hivyo siku zote za maisha yake. Naomba ya kwamba kesho upe watu chakula, kesho upe watu nyama sababu ni mzuri, sasa upe watu masonda na uwape majuisi yenye sio kuwatoa tonsils Jehova, ama kuwaharibu na kuwafanya wawe wagonjwa. Nimekataa hiyo in the name of Jesus. Nataka wakule mali safi, mali njema sababu wewe ni Mungu. Na wenye wanaombesanga wengine sanamu na huko nje kupitia chakula, nimekataa hiyo maroho na nimeyaharibu. Nimeyakataa na nimeyaharibu. Bado Mwokozi tunazidi kuombea wenye wanaenda safari, zidi kuwashikilia hata hapa tunapoondoka Bwana. Wenye ambao wamepanga kwenda safari na wazazi, tunaombea safari njema Jehova Jireh. Yote maroho na mapepo inajiita black spot barabarani, inadaiki damu Jehova Jireh, holela kiholela kiholela, damu isiyo na hatia Jehova Jireh. Tumeharibu hiyo maroho na tumeiangamiza. Tumetangaza baraka kila mahali na tumetangaza wema wako. Hospitality team Jehova Jireh, ukalibariki na ikainue Bwana. Wakati mwingine hii kazi inakuanga gomo, hii kazi hakuna mtu anaweza kulipa mwingine. Wewe Jehova, tulikuwa hapa kwa ajili ya naudhi wetu. Ni sababu future yao ni ya ajabu, ni sababu future yao ni njema, na ni lazima Mwokozi tuifanyie kazi. Kumbuka wote ambao walikuwa jikoni, wenye waliacha mambo yao Bwana, huyu wakaja wasikia wanaudhi wenye wataabiwa. Wengine wako na wanaudhi hapa, wengine hawana wanaudhi hapa Bwana. Hii naomba ya kwamba wabariki, wainue sababu ya kujitolea kwao na sababu ya kuja kwao. Wabariki na watendee makuu makuu, ni sababu wewe ni Jehova. Wanaudhi hawatapotea kamwe, ni sababu wamefunzwa na wamekuelewa Bwana. Tunapoondoka pelekana nasi mpaka manyumbani, ni sababu wewe ni Jehova. Yote maufalme na maroho inarusaga watu mlikuwa mmetoka wali majiani, tumeikatana, tumeiharibu. Kesho ni service njema tutakuwa nao siku ya kupanda. Watu wako wajalie mali, wajalie chochote kinahitajika, kama venye maandiko inasema kitabu ya Mwanzo 8 verse 22 ya kwamba wakati wa kupanda na kuvuna hutakoma, hata wakati wa baridi na mvua na nyakati kama hizo. Jehova, naomba utupe mbegu sababu ni zako na unapeananga. Ndiposa kesho tupande, mwaka unakuja, nguvu zako zidi kuonekana. Tutangaza nguvu zako na neema wako sababu wewe ni Mungu. Na ni asante Jehova sababu ya kusikia. Tunapotoa sadaka ubariki watu wako, Mwokozi na wainue. Hali itakuwa imetoka urudishe kitu na kingine. Ni sababu wewe ni Jehova. Bariki watu, ondolee kila shida, kila ubaya, kila magonjwa. Ni sababu wewe ni Jehova. Tuishi salama na tuishi maisha mazuri. Asante sababu ya kusikia na kutenda. In the name of Jesus we pray and we believe. Now the grace.